Viongozi tufahamu ya kwamba sisi tumeandikwa na wananchi. Contract yangu kama gavana, contract ya deputy president, contract ya mawaziri, ya watu wengine inaisha kule 2022, bado haijamalizika. Kwa hivyo tunapaswa kuwa tunawahudumia wananchi ambao wanatulipa mshahara kila mwisho wa mwezi. Sio tukungojea ati sasa kwa sababu kura inakuja 2022 tuachane na kazi, wananchi waumie, sisi tuanze kupiga siasa. Ni vizuri kupiga siasa, lazima tuombe viti, lakini wakati tunaomba viti pia kuombaji wa kiti uandamane na kazi inayoonekana hapa chini kwa wananchi. Vijana wetu hawana kazi, akina mama hawana pesa kwa mfuko. Kuna shida tofauti. Wananchi wanataka barabara, wananchi wanataka maji, wananchi wanataka shule, wananchi wanataka hali nzuri ya maisha, pesa ziingie kwa mfuko. Hazitaingia ikiwa viongozi wataweka kazi chini, waanze kupiga mdomo wa siasa peke yake.